Ministries kazi yake ni nini? I read in English, it says that Adventist Possibility Ministries coordinates and facilitates acceptance, support, and inclusion for people who have special needs and also for caregivers. Ya kwamba Adventist Possibility Ministries inapanga na kusaidia kukubali na kutia nguvu na kuhakikisha ya kwamba watu wote wanafanya nini? Wanahusishwa, ambao wale wana mahitaji ya kipekee. Na zaidi ya hayo, kuna grupu ingine pia inaitwa caregivers, wale wanaochunga wenzetu, wale wanaochunga wale ambao wana mahitaji. Mara nyingi tunapoangalia Adventist Possibility Ministries, wakati mwingine tunafikiria ya kwamba labda wale ambao wako talented differently, wale ambao wana challenges either in their physical or intellectual condition ndio tunaangalia, lakini tujue ya kwamba pia wale ambao wanahusishwa katika kutoa huduma kwa wale ambao, tuseme wewe unahitaji, unachunga mgonjwa ambaye labda ako na a long term disease, wewe unachunga mtoto ambaye ana special need, wewe unachunga mgonjwa, so you also need to be taken care of. Kwa sababu gani? There is something they say that if you are not infected, you are affected. Ya kwamba yule ambaye unayemchunga ambaye ni mgonjwa amelemewa na ugonjwa, lakini yule ambaye pia unamchunga, you are also done what? Pia wewe ni mgonjwa kwa njia nyingine, kwa sababu mara nyingi unapoendelea utafikiria kwamba huyu ambaye amelemewa na ugonjwa atakula nini, ataamka namna gani? Anapopitia maumivu, na wewe pia unafanya nini? Unapitia maumivu. Kwa njia hii unapata ya kwamba unaingiliwa na msongo wa mawazo. So nikiendelea ni ya kwamba the Global Ministry of Seventh-day Adventists encompasses the ministry for the deaf, the blind, and those with physical, mental health and emotional wellness challenges, and orphans, and also those who are believing over the loss of a spouse. Nasikia vile ambavyo hii ministry inahudumia watu wengi. So inahudumia wale ambao wana shida ya kusikia vizuri, wale ambao hawaoni ama wana shida ya kuona, wale ambao wana shida ya ugonjwa, na wale ambao they have also emotional and wellness challenges. Kuna wale ambao wana misongo ya mawazo kwa ajili ya mambo mengi. Inaweza kuwa ni uchumi umekulemea, inaweza kuwa ni ugonjwa. Ugonjwa unapolemea mtu wa familia yako ama wewe mwenyewe, utakuta ya kwamba you become emotionally unbalanced. So inakuwa ya kwamba you are also not well. Pia kuna wale ambao wamefiwa na wazazi wao, orphans. They are also people we should deal with. Ndio inaweza kuwa ya kwamba si wagonjwa, lakini licha ya kwamba hawana wazazi wao wanaowapenda jinsi ambavyo inatakana, either wamewachwa na wazazi wote ama mzazi mmoja, they are a special group that we should take care of. Pia wale ambao wameachwa na wapendwa wao, those who have lost spouses, they also go through special challenges. Unaweza kuta ya kwamba yule ambaye amelala was the breadwinner, ama hata licha ya kwamba sio breadwinner, kuna sehemu ambaye alikuwa anashikilia katika familia, na kwa hivyo anapoondoka, those who remain wanabaki wakiwa na Challenges ya kuendea katika maisha. Nimeona katika maisha haya unakuta ya kwamba maybe yule ambaye amelala amekuwa the breadwinner, na labda pale ambapo alikuwa anaishi ni nyumba ya kukodesha, inakuwa ya kwamba anapoondoka the family does not have a livelihood anymore. So inabidi ya kwamba labda inabidi wahame kutoka mjini waende wapi? Waende nyumbani, na nyumbani hawana marafiki. Marafiki wao walikuwa mjini. So you see that inaleta instability katika familia, na unaona ya kwamba hiyo familia itaenda through challenges. So pia hao ni watu ambao wanahitaji waweze kufikiwa ili kuensure ya kwamba wanaendelea. When they are grieving, pia waweze kufikiwa. So at the core of its mission, the mission and at the core of its mission of the ministry is the belief that God sees within each person a dignity and value that must be recognized. So from this belief we have the Adventist Possibility Ministries motto ambayo inasema ya kwamba all are gifted, needed and treasured. Na ningependa ya kwamba tuweze kufuata haya maneno kwa Kiswahili. I loosely translated this kusema ya kwamba wote wana vipawa, wanahitajika na kudhaminiwa. Kwa hivyo ningependa tuseme haya maneno nyuma yangu. Ninaposema Adventist, ninaposema APM ikimaanisha Adventist Possibility Ministries, mseme ya kwamba wote wana vipawa, wote wanahitajika, wote wanadhaminiwa. Adventist Possibility Ministries. Adventist Possibility Ministries. Adventist Possibility Ministries. Tumepotea. Nilikuwa nasema nikisema APM mnasema wote wana vipawa. Nikienda the next mnasema wote wanahitajika. Nikienda mara ya tatu mnasema wote wanadhaminiwa. Tuko pamoja sasa? Sasa tuanze basi. APM, APM, APM. Yes. Ni ya kwamba all are gifted, needed and treasured. Ya kwamba wote wana vipawa, wanahitajika na wanadhaminiwa. Tunapoendelea, kuna Waadventista wameendelea kwa miaka mingi, kanisa hili la Kiadventista limeendelea kwa miaka mingi, na ikaonekana ya kwamba there was a summit ya retention, nurture and retention iliyofanyika 2013. Ikagundua ya kwamba licha ya kwamba Waadventista wengi wamekuwa wakiitwa kanisani, a good number wamekuwa wanatoka kanisani pia. So ndipo ikaangaliwa ya kwamba ni sababu gani zinazofanya kwamba mtu ameingia kanisani na wakati mwingine pia anafanya nini? Anaondoka. Ikaonekana ya kwamba kuna mambo matatu ambayo ni muhimu. Kuna kitu inaitwa care, concern and kuna care, concern and love. Ya kwamba mtu anapokuja kanisani anahitaji a feel the sense of belonging, ya kwamba ajisikie ya kwamba yeye ni mmoja wa wale ambao wako pale, na pia ajisikie ya kwamba amependwa, na ikiwa hivyo basi huyo mtu hawezi kutoka kanisani. Lakini anapokuja anagundua ya kwamba oh, hata hakuna, hata anapokuwa mgonjwa hakuna yule ambaye anajua kama yeye ni mgonjwa, ama asipokuja kanisani hakuna yule ambaye anamfuata, basi ana feel disengaged, anajisikia ya kwamba hafanyi nini, hahitajiki. Jinsi vile ambavyo kila mmoja wetu ana hilo hitaji. Adventist Possibility Ministries pia Tunahitaji ya kwamba kila mmoja wetu ajisikie amependwa, ajisikie ya kwamba is part of the people of God. So nikipitia juu juu, kuna makundi ambayo nimeyataja ambayo yanahitaji kushughulikiwa kwa kipekee, ambao ni wale ambao wamepoteza wapenzi wao, those ones who are broken, their hearts are broken because they have lost their spouses. Wamevunjika mioyo kwa sababu wamepoteza wapendwa wao, especially widows. Hilo jambo limeongelewa katika Biblia more than 80 times. So ni jambo ambalo ni vizuri tuweze kulitilia mkaza ya kwamba wale ambao wamepoteza their spouses waweze kushughulikiwa. And I believe ya kwamba tunapoendelea kujifundisha tumeelewa ya kwamba Adventist Possibility Ministries ina mipaka ambayo ni mikubwa. Nafikiria ya kwamba hata mingine mmeshangaa ya kwamba it also includes orphans, it also includes spouses. Kuna wale ambao walijua hivyo. So ndio maana tunajifundisha tujue mipaka ya hii ministry ambayo imefanya nini? Imefika. So wale ambao wana shida ya kuona, either hawaoni completely, ya kwamba macho yao hayana uwezo wa kuona, ama wana uwezo kiasi wa kuona lakini hawaoni sawa sawa, pia ni another group ambayo inahitaji kushughulikiwa. Pia nika mention caregivers. Caregivers wanasema ya kwamba whatever the profession, no man has pure love to God unless he has unselfish love for his brother. Ya kwamba hatuwezi kusema ya kwamba tunampenda Mungu iwapo hatuna upendo wa kupenda wale ambao tuko tunaishi nao. Kwa sababu tunawezaje kumpenda Mungu ambaye hatujamuona na wale ndugu ambao tuko nao hatuwapendi? So the love, for us to love God, it should start with us here. Ya kwamba tumpende ndugu yetu, tupende jirani, ndipo huo upendo wetu uweze kufanya nini? Uweze kumfikia Mungu wetu. So wale pia hawana uwezo wa kusikia, the deaf, ama wanaweza kuwa wanasikia lakini si fully. Kuna wale ambao wanaweza kuwa wanasikia kidogo ama wana hiyo challenge. Na inasemekana ya kwamba this group is among us the largest, ya kwamba wale hawana uwezo wa kusikia ni kundi kubwa ambalo halijaweza kufikiwa. It's one of the highest unreached groups in the world. Wanasema ya kwamba katika dunia asilimia 2 mpaka 4 ndio ni Wakristo wale ambao hawana uwezo mzuri wa kusikia. So ikiwa hivyo tugundue ya kwamba ni vizuri tuweze kuelewa jinsi wanavyofanya mambo yao na jinsi ya kuweza kuwahudumia. So kundi lingine ni wale ambao wana mental health and wellness challenges. Kuna wale ambao wana misongo ya mawazo ama ambao mawazo yao wanawasumbua. Na sana sana hawa wanaweza kuletewa msongo wa mawazo kwa sababu labda ya magonjwa ambayo yameingia. Wakati mwingine unaweza kwenda hospitali uambiwe ya kwamba una ugonjwa ambao huenda utaishi nao kwa maisha ambayo yamebaki. Sometimes they are called terminal diseases. Ama unajua kuna magonjwa mengi, unajua hata homa ambayo inatusumbua hapa, mligundua ya kwamba haina tiba. Kuna daktari hapa? Somebody who has some medical knowledge. Hatuna daktari. Asante. Lakini si lazima uwe daktari. Ni ya kwamba homa tu Ambayo tunaita mafua haina tiba, it only heals naturally. Lakini so inawezekana ya kwamba unaweza pewa a diagnosis ambayo inakuambia ya kwamba maisha unayoishi kuna ugonjwa ambao itabidi ufanye nini? Uishi nao. Na itabidi uendelee kunywa madawa unapofanya nini. So unapoambiwa mambo kama haya yanaweza kuletea msongo wa kimawazo na itabidi ya kwamba uweze kushughulikiwa na ili ndipo uweze kuendelea na maisha jinsi ilivyo. Na pia wale ambao wanakuchunga, jinsi nilivyotangulia kusema, utapata ya kwamba pia huenda waingie katika msongo wa nini? Wa mawazo. So kwa hivyo tunavyoendelea kushughulikia wale ambao wameugua, pia tuendelee kushughulikia na wale ambao wanafanya nini? Wanaochunga wale ambao wana matatizo. So pia nikaongea juu ya orphans and vulnerable children, wale ambao wamewachwa na wazazi wao. Watoto, hello? What's your telephone number? What's your telephone number? Because if you are talking, you must be having a telephone number, isn't it? What's your telephone number? You don't know your telephone numbers. If you do not know your telephone number, please keep quiet. I'll tell you your telephone number in the afternoon. But if you are making noise, you must tell me your telephone number. So, kasema ya kwamba tragically millions of children globally have been orphaned due to many reasons. Ya kwamba katika dunia kuna watoto wengi ambao wameachwa na wazazi wao kwa sababu nyingi, moja yapo ikiwa ni vita, ingine ikiwa ni famine ama kukosa chakula, displacement. Hapa Kenya tunaongea mambo ya IDPs. Wakati mwingine kunapokuwa na vita, kuna watu ambao inabidi wafanye nini? Wahamishwe kutoka pale wanaishi, na inaweza kuwa wanaweza hamishwa kutoka nchi nyingine, kama vile kuna vita kati ya Russia na Ukraine. Utakuta ya kwamba kuna wale imebidi wametoroka hizo nchi ya Russia na Ukraine waende nchi zingine, so they are displaced. Na wengine wanaweza kuwa internal displaced persons, kama vile tulivyokuwa na mambo mengine hapa Kenya, ikawa ya kwamba kuna sehemu zingine ambapo watu ilibidi watoke waende katika sehemu zingine. Ugonjwa ukiweza kumaliza wazazi, basi inamaanisha kwamba watoto wanabaki hivyo. Na pia umaskini. Umaskini ni jambo ambalo pia linaweza kufanya watoto waweze kubaki bila wazazi. So statistics zinatuambia ya kwamba katika dunia more than 132 million children are classified as orphans. Ya kwamba hii dunia iko na watu over 6 billion. I've not taken the current statistics, lakini wako na watu bilioni more than 6 billion. Na ukisikia ya kwamba 132 million ni watoto ambao hawana wazazi, that is a significant number. Hiyo namba si ndogo. Alafu inasemekana ya kwamba 13 million are total orphans. Kwao milioni 132, 13 million are total orphans. So inamaanisha ya kwamba hawa wanahitaji msaada wetu. The first people to take care of orphaned children were the Romans. Warumi ndio waliokuwa wa kwanza kufungua orphanage, na tangu wakati huo nafikia tumekuwa na sehemu hizo ambazo zinachukua wale ambao wamewachwa na wazazi wao. Kwa hivyo as we think of Adventist Possibility Ministries, tuweze kukumbuka makundi haya ili tuweze kuyashughulikia, ndipo nao waweze kujihisi wakiwa pamoja nasi tunapoabudu. And then kuna sehemu nyingine, physical mobility, health and wellness. So kuna wale ambao hawajiwezi kwa njia ya kuweza kusonga kutoka sehemu moja au nyingine, ama mikono yao haiwezi kufanya ordinary tasks.
Ni ya kwamba ndio unaweza kuwa uko na mikono nzuri, lakini haiko flexible, huwezi kufanya kazi fulani fulani. So that lack of dexterity pia inaweza kuwa challenge. Ama pia unaweza kuta ya kwamba huwezi kumove wewe mwenyewe kutoka sehemu moja hadi nyingine bila kusaidiwa na mtu mwingine. So kwa hivyo huo usaidizi unatakana utoke kwangu na kwako. So unaweza sema ya kwamba ndio mimi ni mzima, lakini tujue ya kwamba uko mzima ndio usaidie yule ambaye ana tatizo. Nafikiria basically hayo ndio makundi ambayo inabidi tushughulikie kama Adventist Possibility Ministries. Na kwa hivyo ningependa katika Biblia Yesu alipokuja akawa ana mambo mengi tu ya kuyafanya, kwa sababu huku duniani tangu dhambi ilipoingia kulikuwa na shida kubwa iliyoletwa na dhambi. Mungu aliumba hii nchi ili tuweze kuwa na nchi iliyo nzuri yenye haina matatizo, lakini dhambi ilipoingia basi matatizo ikaingia pale, ugonjwa ukaingia pale, maumivu yakaingia pale. Ikawa ya kwamba kuna mambo mengine tunayachukulia ya kawaida. Unapopumua, sijui ni wangapi ambao unapopumua, when you breathe you think about it. Unapopumua, do you think about it? It is something you take for granted. Wamama, wakati mtu anapojifungua, do you think about it? Wiki iliyopita kuna mahali nilienda and it was unfortunate ya kwamba kuna mama alikuwa anajifungua, na katika hiyo process akawa amepumzika, akaacha mtoto ambaye alikuwa safe. So na ndio nikagundua ya kwamba mambo mengi ambayo we take for granted, mambo ambayo we don't think about it, ni msaada kubwa ambao Mungu ametupatia, lakini kwa vile tumeyazoea ni ya kawaida, hatuoni kama ni jambo. Tunaelewa? Mama, unapoenda pale hospitali unajifungua, watu wanasema umejifungua kijana, msichana, wanafurahia. Sio mambo inaisha. But kuna wengi ambao wameingia katika hiyo position and they don't come out of it. So you don't take it for granted. You should thank God. Unapoamka, unapotembea, walking is not, walking, acha niwaambie, nataka kuwapatia mfano wangu mwenyewe. In 1998 around October 15th nilipata ajali. Ndio ilikuwa muda wangu wa kwanza kuingia Nairobi, na ikawa nimekutana na hao jamaa wanakaa kwa streets ikiwa narudi nyumbani. So wakatuvamia na jamaa ambaye tulikuwa naye, and in that process nikaweza kuumia. So nikapelekwa pale Kenyatta. So nikawa na shida ya kutembea. Ile biology tulikuwa tunasoma ya kwamba sijui the right side of the brain controls the left, ndio nikakuja kuiona practically, kwa sababu sehemu niliyogongwa ilikuwa ya left na the whole side ya right ikakuwa paralyzed. You can imagine unapotembea, nimevaa slippers, nisipoangalia kumbe slippers niliacha nyuma na there is no sense, there is no sense of feeling. Unaacha slippers nyuma na ujui because there is no sense of what? There is no sense of being, kwa sababu ya hiyo paralysis. Daktari anakudunga, unajua when they are checking senses wanachukua something like a pin. Nakwambia angalia kando, anadunga, unasikia kitu? Hapana. Unasikia kitu? Hiyo ni hatari. Kwa sababu unastahili kufanya nini? There should be senses should be there. Lakini kwa sababu ya kwamba umeumia na hiyo sehemu haina any feelings, hata ukidungwa na mwiba, hata ukidungwa na nini, So unapodungwa na mwiba wakati mwingine unaposikia uchungu, shukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa sababu unafanya nini? You are having that feeling. Ningependa msomaji anisomee. Unaweza kuwa uko salama na kesho uamke upate ya kwamba hauko salama. Na ningependa tusome katika Second Samuel. Ninaelekea kumaliza.
Niko na Bible.
Ningependa tusome Second Samuel chapter 9. Ningependa tuanzie Second Samuel chapter 4 verse 4. Second Samuel chapter 4 verse 4. Ningependa mtu achukue kipaza sauti anisomee ndio tuweze kwenda haraka.
Ameenda akasoma.
Alafu pia tukiwa hapo katika Second Samuel 9, mtu mwingine atanisomea mafungu from 5 to 7. Alafu ataruka anisomee verse 8 to 10. So tuanze na wapi? Second Samuel chapter 4 verse 4. Huyu ni mtu anaitwa Mefiboseth. Jina ni ngumu.
Mephibosheth.
Mephibosheth. Mephibosheth. Tuko pale.
Yep.
First Samuel, sorry, Second Samuel 4:4.
2 Samuel 4:4 says, And Jonathan, Saul's son, had a son that was lame of his feet. He was 5 years old when the tidings came to Saul and Jonathan out of Jezreel. And his nurse took him up and fled. And it came to pass, as she made haste to flee, that he fell and became lame.
Asante. Nataka tukiwa hapo twende chapter 9, Second Samuel chapter 9. Kama mungeweza kuvumilia tungesoma mafungu mengi, lakini from verse 1 to 10, lakini nataka tusome from verse 1 to 3, then taenda verse 5, 7.
2 Samuel 9 verse 1 says, And David said, Is there yet any that is left of the house of Saul, that I may shew him kindness for Jonathan's sake? And there was of the house of Saul a servant whose name was Ziba. And when they had called him out, and when they had called him unto David, the king said unto him, Art thou Ziba? And he said, Thy servant and is he. And the king said, Is there not yet any of the house of Saul, that I may shew the kindness of God unto him? And Ziba said unto the king, Jonathan hath yet a son, which is lame on his feet. Verse 4. And the king said unto him,
No, go to verse 5, then verse 7.
Verse 5 says, Then King David sent and fetched him out of the house of Machir, the son of Ammiel, from Lodebar.
Verse 7.
Verse 7 says, And David said unto him, Fear not, for I will surely shew thy king for I will surely shew thee kindness for Jonathan their father's sake, and will restore thee all the land of Saul their father. And thou shalt eat bread at my table continually.
Read through to verse 10.
8. And he bowed himself and said, What is their servant, that thou shouldest look upon such a dead dog as I am? Then the king called to Ziba, Saul's servant, and said unto him, I have given unto thy master's son all that pertained to Saul and to all his house. Thou therefore and their sons and their servants shall till the land for him, and thou shalt bring in the fruits that their master's son may have food to eat. But Mephibosheth, their master's son, shall eat bread alway at my table.
Now Ziba had 15 sons and 20 servants.
Asante. Nafikiria kuna mambo ambayo ni kwa sababu ya muda tuwezi kuiangalia, lakini mambo muhimu hapo ni ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni familia ya Saul, anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth. Ni ya kwamba wakati kulikuwa na vita, Saulo aliweza kuuawa pamoja na kijana wake alikuwa anaitwa Jonathan. Tunajua ya kwamba Jonathan alikuwa ni rafiki ya David. So Daudi kukaakaa kidogo akauliza, kweli hii familia ya watu wote kwa hiyo familia waliuawa, yule aliyebaki ni Mephibosheth, na vile tumeambiwa alikuwa mtoto mdogo, alikuwa 5 years. Na yule ambaye alikuwa anamchunga, caregiver, alipokuwa anamchunga akasikia ya kwamba kumeharibika, akajaribu kutoroka na huyo mtoto. Alipojaribu kutoroka na huyo mtoto akamwangusha chini. Mtoto alizaliwa akiwa vizuri, lakini akaangushwa chini, akawa miguu yake imelemaa. That is how Mephibosheth became crippled. Na baadaye kulikuwa na shida gani? Akawa na matatizo ya akili kwa sababu aliona ya kwamba amekataliwa na familia yake, hawezi kujifanyia mambo, licha ya kwamba he was coming from a royal family. Nilisikia hapa asubuhi hadithi ikiongelewa kuhusu an eagle that was raised together with chicken. So this was an eagle that was raised together with chicken. Ndio unasikia anasema ya kwamba mimi sasa ni nani? I'm a dog. Unajua mtu anapokuita umbwa wewe, huwa anamaanisha nini? Si anakusifu, si ndio? Umbwa iko na tabia zake. Wakati mwingine chakula inapokula inaweza tapika tena arudie hiyo matapishi na mambo mengine kama hayo. So ni mnyama ambaye wakati mwingi wengi hawamtamani. Kuna wale wanafuga, na unapofuga umbwa inamaanisha ya kwamba mambo ya cleanliness lazima ufanye nini? Uchunge. So Mephibosheth akajiangalia akaona ya kwamba hafai. Akaona ya kwamba ako stigmatized. Akaona kwa sababu gani? Yeye alikuwa mjukuu wa Saul na familia hii haikuwa inatakana tena. Namba mbili, ikawa ni kwa sababu alikuwa amelemaa na aliona ya kwamba amekataliwa na nani? Na familia yake. So kwa hivyo akajiona ya kwamba yeye hana nini? Hana dhamani tena. Na ndipo tunaambiwa katika Adventist Possibility Ministries jinsi vile Daudi alivyomuonyesha kindness and love, pia sisi tuweze kuonyesha hao ambao wana challenges katika maisha love and kindness. Mambo mengine ninaona kama nitayasukuma in the afternoon, lakini ningependa nisome hadithi moja ambayo iko katika hadithi hiyo iko katika kitabu cha, trying to get it, yes, iko katika kitabu cha Luka 8, mafungu tasomewa matatu, 26 through 29. Luka 8 26 hadi 29.
Luke 8:28, 26.
26.
It says, And they arrived at country of the Gadarenes, which is over Galilee.
Huyu ni Yesu anayetembea pamoja na wafuasi wake, wanafunzi wake.
And when he went forth to land, there met him out of the city a certain man which had devils long time, and
So Yesu alipokuwa anapita akakutana na jamaa ambaye alikuwa na shida kubwa, alikuwa amepagawa na mapepo.
wear no clothes, neither abode in any house,
Sasa sikia, huyu mtu kwa sababu ya kupagawa na mapepo angeweza kuvalishwa nguo, anaacha nguo nyumbani, anatembea hivyo.
but in tombs.
Alafu pia angeweza kukaa nyumbani, watu wa nyumbani walijaribu kumfunga, wanamfunga hata na minyororo, lakini hiyo minyororo anakata, anaenda anakaa pale mahali wafu wamezikwa. Ni kama tu mtu anaweza toroka aende kukaa huko Lang'ata.
When he saw Jesus,
Huyu mtu alipomwona Yesu
he cried out
akalia,
and fell down before him,
akaanguka machoni pa Yesu.
and with a loud voice said,
Kwa sauti kuu akasema,
What have I to do with thee,
nifanye nini nawe Yesu?
Jesus, thou Son of God Most High?
Wewe Yesu mwana wa Mungu,
I beseech you, torment me not.
ninakuomba usinitese tafadhali.
For he had commanded the unclean spirit to come out of the man.
Lakini akaambia those devils ama hayo mapepo yaweze kuondoka.
For oftentimes it had caught him, and he was kept bound with chains and in fetters. And he brake the bands and was driven of the devil into the wilderness.
Kwa hivyo alikuwa anashikwa na hayo mapepo na anatembezwa na hayo mapepo hadi huko kwa ukiwa.
And Jesus asked him, saying, What
Yesu akamuuliza,
is thy name?
wewe jina lako ni nani?
And he said, Legion,
Akasema Legion, ama ukisoma Good News itakwambia mob. Mob ni wengi. Yaani sisi tuko wengi. A legion ni kama 1,000.
because many devils were entered into him.
Kwa hivyo haikuwa pepo moja, alikuwa mapepo mengi.
And they besought him that he would not command them to go out into the deep. And
Asante, asante, wacha tuachie pale. So hayo mapepo Yesu akayaita, na alipowaita aliwaambia watoke pale, lakini ningependa usome verse 30. Sijui kama ulikuwa umefika.
yeah, verse 30. And Jesus asked him, saying, What is thy name? And he said, Legion, because many devils were entered into him. 31. And they besought him that he would not command them to go out into the deep. And there was there an herd of many swines feeding on the mountain. And they besought him that he would suffer them to enter into them, and he suffered them.
Asante. Nataka uruke uende verse 35.
Verse 35. Then they went out to see what was done, and came to Jesus and found the man, out of whom the devils were departed, sitting at the feet of Jesus, clothed and in his right mind. And they were afraid.
Amen. Amen.
Amen.
Baada ya Yesu kuyatoa haya mapepo, huyu mtu ambaye hakuwa anavaa nguo, huyu mtu ambaye angeweza kudhibitiwa, hata wangejaribu kumfunga na nyororo alikuwa anakata. Wakati Yesu aliyetoa hayo mapepo yakaingia kwa nguruwe zilizokuwa nyingi, zikaingia majini, wenyewe wakawa na economic loss, na wakasema kwamba Yesu afanye nini? Aondoke. Lakini huyu akawa amesaidiwa and they became verse 35 inatuambia kwamba alikuwa in his right mind and was seated calmly. So ni ya kwamba ugonjwa, mapepo na mambo mengine yakitusonga kwa akili, unakuta ya kwamba our minds lack stability, ya kwamba tunakosa what we call emotional balance, tunakosa kuwa na amani, jinsi vile huyu ambavyo huyu alikuwa amefanya nini, alikuwa anakaa mbali na watu, lakini tunaona ya kwamba Yesu alipomponya basi akawa ameweza kurejea katika hali yake ya kawaida. So the man was going through serious mental issues, but when he through caused by possession of the devils. But when Jesus healed him, he became of the right mind. So huenda ya kwamba sisi wenyewe Hatutakuwa na uwezo wa kuwaponya wenzetu, lakini kuna sehemu ambayo tutafanya nini? Tutafanya. Ningependa tusome hili fungu tunapoelekea kumaliza. Luke 7:22. Maneno tunayoyapata hapo pia ndiyo yako katika Isaya ile tuliyosoma iliyokuwa fungu kuu. Luke 7:22.
Luke 7:22. Then Jesus answering said unto them,
Yesu akajibu akasema,
Go your way and tell John what things you have seen,
hawa ni wanafunzi wa John waliokuwa anauliza Yesu, je, wewe ni yule ambaye ulikuwa unakuja? Basi akawaambia kwamba muende muambie John, Yohana
the things you have seen and heard,
mambo yale ambayo mmeyaona na kuyasikia,
how that the blind see,
ya kwamba wale wasioona wameanza kuona,
the lame walk,
wale ambao ni viwete wametembea,
the lepers are cleansed,
wale ambao wana ugonjwa ya ngozi wakaponywa,
the deaf hear,
wale wasiosikia viziwi wakasikia maneno,
the dead are raised.
na wale wafu wakafufuliwa.
To the poor the gospel is preached.
Mambo mazuri yakahubiriwa kwa wale ambao hawajiwezi.
And blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Asante. So kwa hivyo tunaporudi katika lile fungu kuu ambalo tulilolisoma, lilikuwa linasema ya kwamba that was Isaiah 61 verse 1 and 2, ilikuwa inasema ya kwamba Roho wa Mungu amekuja juu yangu ili niweze kuhubiri mambo haya mazuri kwa wale ambao wana mahitaji na pia kutangaza mwaka unaokubalika wa Mungu wetu. So sisi kama Waadventista tunaweza fanya sehemu gani? Tunastahili kufanya sehemu gani? Sehemu tunayotakana kufanya ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wako na special needs wamehudumiwa na vile ambavyo tuliweza kusema waweze kujisikia ya kwamba wana talanta, wanahitajika na pia kufanya nini? Kudhaminiwa. If we are able to do that, inamaanisha ya kwamba tutaweza kuwa tumefaulu katika kazi yetu, na Mungu aweze kuwabariki.
Tusimame wote na wimbo 56 tukiongeza na chorus.
Waponye. Sing. Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko uwangojea. Wajapokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi Nenda waponye, kazi yetu zawadi ipo, nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa, walio kifoni waokoeni, Mwokozi yupo uwangojea.
Asante. Ni ya kwamba tuna sehemu ya kufanya, yeyote asiweze kupotea kwa ajili ya kwamba ana matatizo katika mwili wake ama jinsi anavyofikiria. Tusaidiane kuhakikisha ya kwamba wale ambao wako kama Mephibosheth ambao wanafikiria kwamba hawana tumaini, tuweze kuwapa nini? Tuwape tumaini. Tuambie ya kwamba Yesu anawapenda na Yesu anawathamini, na kwa hivyo waje kwake, kila mmoja atapata uzima wa milele.
Amen.
Basi tuamini na tuombe. Penda Yesu Kristo, tunashukuru kwa vile umekuwa mwema kwetu, licha ya kwamba sisi ni wanyonge, umeweza kuongea nasi kupitia kwa neno lako. Tunaomba ya kwamba neno hilo liweze kuishi katika mioyoni mwetu, ili tunapotembea tuweze kuwainua wale wanaoanguka, tuweze kuwapa nguvu wale wanaovunjika mioyo, ili kila mmoja aweze kupata tumaini. Unaporudi upate ya kwamba tunakungojea. Tunaomba ya kwamba uendelee kutuongoza katika tunapofumukana kwa ajili ya maanguli ya mchana, na kila mmoja aweze kumfikia katika hitaji lake. Tunaomba ya kwamba pia utusaidie tutakapokutana mchana kwa ajili ya mafundisho zaidi, na zaidi ya yote tunaomba ya kwamba uweze kuwa nasi siku hii yote tunapoendelea kuabudu, katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Barikiwa.